Nimekutana na nyie hapa kutoa ufafanuzi wa hiyo hoja niliyotoa bungeni, na inavyoonekana ile hoja haikueleweka vizuri kwa wengi ambao wanaonekana wameisikiliza huko nje. Mikopo ya sasa ilivyo sasa hivi naona kama haina usawa, kwa sababu kuna mwanafunzi anapata asilimia means test 100% na anapata matumizi ambayo tunaita bomu 100%, na kuna mwingine anapata 20% lakini ana means test, kwa sababu means test kwa maana ya bomu linafanana wote, lakini kwa maana ya ukisikia means test kwa maana ya makadirio yale ya mikopo, maana yake inahusu ada. Kwa hiyo mwanafunzi mwenye 100% atapata ile matumizi sawa na mwanafunzi aliyepata 20% 10. Sasa yule mwingine aliyepata 20% anachukua hii 20% kama mfano labda chuo cha Dodoma pengine karo yake ni milioni 2. Kwa anachukua ile milioni 2 anazidisha na 20% ndio analipa karo, ndio wanamlipia. Karo nyingine yote inayobaki wanakuwa yeye anabaki nayo.